بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تمalizia باب قول الله تعالى: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، الآية. Na tulifikia katika athar ya mwisho kabisa katika mlango huu. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى: وقيل صيغة التمريض، ni sigha katika hadithi inayotumika kuonyesha kuwa mapokezi yatakayokuja hapo yamezungumzwa na wanawavyuoni kutothubutu. وهذا الأثر ضعيف جدا. Kwa tuisoma hii athar, lakini athar ضعيف جدا. قال: وقيل نزلت في رجلين اختصما، فقال أحدهما: نترافع إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وقال الآخر: إلى كعب بن الأشرف، ثم ترافع إلى عمر، فذكر له أحدهما القصة، فقال للذي لم يرضى برسول الله صلى الله عليه وسلم: أكذلك؟ قال: نعم. فضربه بالسيف فقتله. Hiki ni kisa mashuhuri sana chajulikana na wengi katika watu kuwa hii aya alam tara ila alladhina yaz'umuna ila akhir al-aya fi surati an-nisa, yasemekana kuwa katika sababu ya kushuka hii aya nazalat fi rajulaini ikhtasama, imeshuka kwa ajili ya watu wawili ambao kulitokea baina yao utesi na mzozo. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema, natarafa'u ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tupeleke ili jambo letu ambalo kwa ajili yake tumezozana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ahukumu baina yetu. وقال الآخر إلى كعب بن الأشرف، mwingine akasema la, bali twende tukahukumiane kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Wa Ka'b ibn al-Ashraf yahudiyun arabiyyun min Tayy. Ka'b ibn al-Ashraf ni Myahudi Mwarabu. Mtu aweza kushangaa vipi Myahudi alafu Mwarabu, lakini ukiangalia katika tarjama yake huyu mtu muovu utakuta wa ummuhu min Bani Nadhir, mama yake alikuwa ni katika Banu An-Nadhir. Kwa hiyo kwa sababu ya mama yake basi akakubaliwa na Mayahudi kuwa amezaliwa na mwanamke wa Kiyahudi. Kwa hiyo wakawa ni katika wao. Kana shadid al-adawati lin-nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa ni adui sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka akauawa na uadui wake mkubwa dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mmoja katika wale wawili alisema kuwa twende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa pili akasema la, twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf, twende kwa yule Myahudi. Thumma tarafa'a ila Umar, kisha katika hali ya kusikilizana wakaamua waende kwa nani? Kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ili ahukumu baina yao. Fadhakara lahu ahaduhuma alqissa, mmoja katika wale wawili, na bila shaka itakuwa ni yule ambaye alielekeza kwenda kuhukumiana kwa Mtume sallam, akaeleza kisa chao kuwa sisi tumezozana, nikamwambia mwenzangu huyu twende kwa Mtume sallam, akakataa. Yeye akaimiza twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf Myahudi, tukaishia hapa kwako kwa Umar radhiyallahu anhu wa ardha. فقال للذي لم يرضى برسول الله صلى الله عليه وسلم أكذلك؟ Umar akamwambia yule bwana ambaye hakuridhia kuhukumiana kwa Mtume sallam, je, ilikuwa hivyo habari? Hukuridhia wewe kwenda kuhukumiwa na Mtume sallam? Qala na'am, bwana akasema ndiyo. Kwa hivyo hukuridhia wewe. Fadharabahu bisayfi faqatalahu. Umar akachukua upanga akamkata kichwa kwa kuwa hakuridhia kwenda kuhukumiana kwa Mtume sallam. Narudia tena, hadhi alqissa dhaifa jiddan, qissa dhaifu sana, isije mtu akaja akachukua hukumu hapa. Ona Umar alimkata kichwa hata kumshauri Mtume sallam, na yeye alikuwa wakati ule si kiongozi. Kwa hiyo ukiona mtu kama ukata kichwa tu, mwanzo kikisa hakikuthubutu. Na hukumu ya ridda, anayehukumu mtu kuuawa kwa ajili ya ridda ni kiongozi wa Kiislamu. Lau kama ingelikuwa ni amr fawdha hivi kila mtu yafanya anavyotaka, basi mtu aweza kumuua mwenzake kisha akiulizwa kwa nini umemuua, asema huyu hataki hukumu ya Mtume sallam, kwa hivyo mimi namuua kwa ajili ya hiyo. Tutajuaje? Itakuwa fawdha katika mujtama. Kwa mtu asije akachukua hukumu hapa akasema kuna kisa, lakini na hiki kisa nishakisikia mimi kitambo mara nyingi sana, kuanzia sisi wadogo kikielezwa hiki kisa, lakini hakibainishwi kuwa ni dhaifu jiddan. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa ni kisa hakikuthubutu. المعنى الإجمالي للأثر. هذا الأثر فيه بيان قول آخر غير ما سبق في سبب نزول الآية الكريمة ألم تر إلى الذين يزعمون الآية. هي أثر يبينيشا قول nyingine isiyokuwa ile tuliyoitanguliza kuitaja huko nyuma katika kueleza sababu ya kuteremka hii aya tukufu Suratul Nisa, alam tara ila alladhina yaz'umuna al-aya. Wa anna al-qissata لما بلغت عمر بن الخطاب رضي الله عنه واستثبتها قتل الذي لم يرضى بحكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na kuwa hiki kisa kilipofika kwa mtume kwa Umar radhiyallahu anhu akathibitisha kuhusu hili jambo, basi akamuua yule aliyekataa kuridhia hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munasabatu dhikrihi fi albab anna fihi dalilan ala kufri man ihtakama ila ghairi shar'i Allah واستحقاقه للقتل لأنه مرتد عن دين الإسلام. Katika hii athar kuna dalili ya kukufuru kwa yule anayehukumu kwa isiyokuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa astahiqi kuuawa kwa kuwa ameikataa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akartadi katika dini ya Uislamu. Na ulama wana tafsil fi hadhihi almas'ala, mata yakfuru man lam yahkum bima anzala Allah, ni wakati gani hukufuru ambaye hahukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumetaja mara kwa mara katika mlango huu anna lisheikh al-Albani rahimahullah ta'ala risala صغيرة مفيدة جدا. Sheikh al-Albani rahimahullah ana risala ndogo kuhusu hukumu ya mtu anayehukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii risala ni muhimu sana kwa mwanafunzi katika ahli sunna kuipitia, ina fawaid nyingi sana. Na kuna taaliq za Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na uzuri wa hili jambo ni kuwa wamelizungumza hao wanawavyuoni wakubwa ulimwenguni watatu katika asri yao, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kurejelea ile risala ndio ujue ni wakati gani anayehukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala atahukumiwa kuwa amekufuru kufru kubwa inayomtoa katika Uislamu. Na hapa ndiyo mlango ambao Khawarij waliteleza, wakaingia katika kukufurisha Waislamu katika mlango huu. Kwa hivyo nakariri, turegelee maelezo yale kwa maneno wanaovioni wetu ili tusije tukateleza katika jambo hili. Ma yustafadu min al-athar. Awalan, أن تحكيم غير الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم في فض المنازعات ردة عن الإسلام. Kuhukumu ukamfanya hakimu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kutatua mizozo ni kurtadi na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Kwa mfano, likatokea jambo la mzozo baina ya watu, mtu asiridhike kuhukumiana kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akimbilie katika kuhukumiana kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kuifadhilisha ile kanuni isiyokuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu moja kwa moja amekufuru. Au akaisawazisha akasema hukumu ya fulani ni sawa na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tofauti, huyu pia atakufuru. Kwa hivyo yule ambaye atafadhilisha au akaona hukumu hizi mbili ziko sawa, au akaitakidi kuwa hukumu ya Allah ni bora, lakini yajuzu kuhukumiana kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu pia yukufuru kwa njia hizi tatu kama walivyotaja ulama. Ama ikiwa atahukumiana huko sio kwa sababu ile hukumu haitakidi ina ubora, wala sio kwa sababu haitakidi ya juzu, la, afanya tu hivyo kwa hawa ya nafsi, basi huyu ataingia katika kufrun asghar ambayo haimtoi katika Uislamu. ثانيا أن المرتد عن دين الإسلام يقتل. حكم ya mwenye kurtadi na kuuacha Uislamu ni kuwa wauawa, kwa sababu dini sio kitu cha mchezo. Mtu atachezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye, la. Dini ni kitu ghali sana.
Huwezi ukasema leo mimi Muislamu, kesho nageuka Myahudi, kesho kutwa na Mnasara. Man baddala dinahu faqtuluhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kubadili dini yake akauacha Uislamu, huyu auawa kwa kule kurtadi na kuuacha Uislamu. Na hii ni ikiwa sheria yahukumiwa na kiongozi wa Kiislamu, yeye ndiye anayepitisha hukumu hii, wala sio kwa kila mmoja akawa atahukumu kwa jambo kama hili kama tulivyotaja. Thalithan, anna ad-du'a ila tahkimi ghairi shar'i Allah min sifati al-munafiqin, kulingania watu kuhukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa za wanafiq. ولو كان المدعو إلى تحكيمه إماما فاضلا كعمر بن الخطاب رضي الله عنه، hata ikiwa yule anayeitwa au wanaolinganiwa watu kwenda kuhukumiana kwake ni mtu aliye na ubora kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Yani bimaana haijuzu kuacha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ukaenda kuhukumiana kwa kanuni za mtu yoyote, hata akiwa na cheo cha aina gani, hata akiwa na ubora wa aina gani. Hukumu inayopitishwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, mashru'iyatu al-ghadab lillahi wa lirasulihi wa lidinihi, kwa jambo la kukasirika kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya dini ya Uislamu ni jambo ambalo atakikana awe nalo Muislamu. Kwa mtu asifanye istihza, asifanye dhihaka, asifanye mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inapoguswa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu atakikana aonyeshe ghaira juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ghaira haonyeshi mtu kwa kufanya maandamano, sio mudhaharat. Kwa nini? Kwa sababu mtu fulani amezungumza jambo kadhaa kuhusu dini ya Uislamu. La, si kwa njia hiyo, kwa njia ambazo za kubalika kisheria, sio njia za faudha na kuleta balaa na fitna katika mujtamaa. La, bali ni lazima ajidhibiti na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitetea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, mashru'iyatu taghyir al-munkar bil-yadi liman yaqdiru ala dhalika, amri ya kubadilisha munkar na kuondoa munkar kwa kutumia mkono kwa yule ambaye ana uwezo wa jambo hilo. Kiwa mtu ana uwezo wa kuondoa ule munkar kwa mkono, basi ni bora auondoe ule munkar. Ama ikiwa hawezi, basi atajaribu kuondoa kwa ulimi. Ikiwa kwa ulimi pia ameshindwa, basi achukie kwa moyo wake. Kule kuchukia kwa moyo wako pia ni nafasi ambayo umepewa katika dini ya Uislamu. Sasa ikiwa pia kuchukia kwa moyo huwezi, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna baada ya hapo hata chembe ya imani, kwa sababu hakuna anayejua kilichoko ndani ya moyo wako. Pia hicho cha kushinda ndani ya moyo wako, waficha jambo ambalo walichukia, liko ndani ya moyo wako, walichukia lile jambo, lakini pia huna chuki juu ya lile jambo la munkar, wakati hakuna yeyote anayekuona katika hilo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema walaysa waraa dhalika mithqal dharra min iman, ama baada ya hapo hakuna hata chembe ya iman kwa yule mtu. Sadisan, anna ma'rifata alhaqi la tughni 'anil 'amali bihi wal inqiyadi lahu, mtu kuijua haki haijamtosheleza yeye kutokamana na kutoitendea kazi na kujisalimisha kwa ile haki. Bimaana haitoshelezi kuwa mtu yuijua haki peke yake, ni lazima aitekeleze ile haki. Abu Talib alikuwa yuwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli na yuko katika haki, lakini hakutamka shahada wala hakuingia katika Uislamu. Kwa hivyo haikutosheleza kuwa yeye alikuwa yuwajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, bali alikuwa akitamka haswa kuwa ajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli, lakini akakataa kutamka shahada ya la ilaha illa Allah, akabakia katika kufuru aliyokuwa nayo. Kwa hivyo haitoshelezi kwa mtu kusema kuwa mimi najua, lazima uitendee kazi ile ilmu ambayo Allah amekujuza. Kwa mimi najua kuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, basi ni juu yako kuitekeleza na kuifuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kama naishi katika nchi ambayo haihukumu kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mengi katika yale ambayo waweza kuyatekeleza, kuna mengi. So, mara nyingi watu wakisikia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala akili yao yaenda katika hudud peke yake, lakini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana zaidi kuliko hudud peke yake. Kwa mfano katika swala yako, swala yako unavyoiswali lazima iambatana sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema sallu kama raaitumuni usalli. Fa fi as-salah in al-hukmu illa lillah, wa fi az-zakah in al-hukmu illa lillah, wa fi as-siyam in al-hukmu illa lillah, wa fi al-hajj in al-hukmu illa lillah. Katika maisha yako yote in al-hukmu illa lillah, laysa fi al-hudud faqat. Mtu asifikirie katika hudud peke yake, asali ovyo ovyo, mithla ma yafalu al-khawarij. Ukiona khawarij asom hajui lolote kuhusu sala yake, hana ajualo kuhusu sala yake, akiswali aswali ovyo ovyo. Kisha huyu huyu amnyoshia kidole mwingine, yule hukumu kwa sheria ya Allah, yule kafiri yule. Wewe umesahau kwa kuswali kwako pia wewe huswali kulingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa ni watu wa ajabu sana, wala hawana uzito kusema kuwa mimi pia nilikuwa kafiri sasa nishasilimu, wala hilo pia hana uzito nalo. Ndio kile alichokitaja kama sikukosea al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala katika sharia, in lam akun mukhtian, kuhusu wale khawarij wawili waliokuwa wakitufu katika al-Kaaba. Mmoja akamwambia mwenzake, hawa wote wanaotufu hapa ni kufara isipokuwa mimi na wewe peke yetu ndio tumebakia katika Uislamu. Hawa wote hawa wanaotufu hawa kufara illa ana wa anta. Qala jannatun 'arduha as-samawat wal ard u'iddat li wa lak taraktuha lak. Pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, hivi tumeandaliwa mimi na wewe tu, basi mimi pia hiyo nakuatia wewe, nakuatia wewe ukae peke yako. Maana haingia akilini watu wote hawa makafiri, wewe peke yake na mimi ndo tubaki katika Uislamu. Ikawa ni sababu ile mwenzake kuacha madhehebu ya kikhariji. Na wala si kubwa kwao wanasema kusema maneno kama haya, wao waweza kusema. Mmoja wao alikuwa akisema, mimi nilipigania ukansela wakati ule nilikuwa kafiri, kisha sasa nikasilimu, na alikuwa Muislamu. Sema nilipigania ukansela wakati ule kuna makansela na nini, kama wazee wakumbuka wakati wa IPK mwanzo mwanzo mwa tisinat, kuna watu wakapigania wengine ukansela wengine kadha kwa hiki chama kilikuwa chaitwa IPK, Islamic Party of Kenya.
Sasa kuna wale baadaye wakawa yenyewe kile chama chenyewe ni fikra za kikhawarij, eh? Kisha sasa wakawa rasmi sasa makhawarij. Moja kama lakini wewe si ulipigania ukansela wewe, wakumbuka? Sema yeye alikuwa nartadi wakati ule, lakini sasa nishasilimu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, aslamtu al'an. Wallahi watu wajabu wako jela kule mamlaka, jamaa ameshikwa, wamekwenda mashaikh kuzungumza naye, awaambie wale mashekhe, nyinyi makafiri nyinyi, sitaki kuzungumza na nyinyi. Kila sikukosea Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili azungumza hili swali, asema hapo hapo tukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, aslamna, aya kallimna, tushasilimu sasa tuzungumzishe. Akasema bado mna yani bado ule ukafiri huko katika nyoyo zenu. Wallahi ajaib, nasallallahu alaihi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم يقول سفهاء الأحلام, ni watu wapumbavu wa akili kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi tasarufat zao waziona. Simwakumbuka hapa vijana walimshika mwenye askirimu kule Majengo kule, wakamuibia askirimu zote, kisha wakasema ghanima. Walikuwa tamani askirimu, muuzaji askirimu akapita akapokonywa askirimu zote, kisha akaambiwa ile ghanima. Kwa nini si kafiri yule? Allahu musta'an. Gharaib kama hizi hadith wala haraj. Na hii si leo tu, tangu zama hizo, fi zamani sahaba walipotoka Khawarij wakiwa katika mwendo wao, kabla hajawapiga vita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardha, wakapita katika kijiji, kukapita nguruwe khinzir mmoja, akarusha mkuki akamdunga ile nguruwe akamuua. Wenzake wakamwambia umefanya dhambi kubwa sana. Kwa nini bwana? So kwa sababu huyu nguruwe ni wa yule Myahudi ambaye ana ahadi na Waislamu. Sasa haifai kumuingilia katika mali yake kwa sababu ana ahadi, nenda kamuombe msamaha. Akaenda akaomba msamaha, akarudi. Mbele wakakutana na Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, mtoto wa sahaba Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, akiwa na mkewe ambaye ni mjamzito. Kwa kuwa hakuwafikiana na wao na zile fikra zao potofu walizokuwa nazo, wakamchinja huyu sahaba, wakamchinja na mke wake. Hawa waliomba msamaha kuhusu nguruwe, hao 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 hao, si wengine, kwenye msafara huo huo, kwenye msafara ule ule, wasongea mbele, wakamchinja na mke wake, wakampasua tumbo mke wake, na yule mtoto aliyoko tumboni pia wakamuua. Angalia ukatili waliokuwa nao. Nyi hamshangai? Kwani hamjaona wakati mwingine wasambaza clips wakichinja watu, kisha mtu amwambia mtu qul la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, amchinja. Anta bihisak, akili yako mzima. Usama bin Zaid radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia utasema nini siku ya kiyama kija la ilaha illa Allah? Wa hadha yantiqu bishahada tadhbahu. Mtu yatamka la ilaha illa Allah hapo hapo wamchinja. Kwa nini wamchinja? Mnafiq. Ya aghbiya. Kebu vijana ketini chini mfikirie vizuri. Mimi najua maneno kuna watu waudhika kweli kweli. Wamuona mnafiki yule. La la la, si masala unafiki. Haya matukio waelezeo mwanzo, akili yako tu wewe ya kuzaliwa. Akili yako tu wewe ya kuzaliwa. Hivi huu ndio Uislamu? Ndio Uislamu? Alafu wastadilna kauli ya Mtume wallahi sadaqa an-nabii sallam yaquluna bikalami khairil bariya an-nabii sallam. Wakizungumza wazungumza maneno Ya mbora wa viumbe Mtume sallam. Yani waweza kutoa hadithi ama waweza kutoa aya. Sasa utasikia kwa mfano hadithi jinakum bidhabh, tumewajilia na nini? Dhabh, kuchinja. Je, ndiyo maana ya maneno hayo ya Mtume sallam? Ukiangalia utakuta kuwa Mtume sallam hakukusudia kuwa tumewajilia kwa ajili ya kuwachinja chinja, kwa sababu Mtume sallama amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana almuthla. Yani mtu unapomuua katika vita haijuzu kumkatakata viungo, ukamkata mkono katupa, ukamkata mguu katupa, ukakata masikio katupa. Mtume sallama anasema la, nahnu jinakum bidhabh, sisi ukishauawa basi kush, hatukufanyi kitu zaidi yako. Kwa kikubwa ambacho sisi tutakufanya ukishakatwa kichwa wewe khalas. Kwa hivyo hii hadithi ni kuonyesha rahma ya dini ya Uislamu. Jamaa wakaigeuza wakaonyesha kuwa nini? Ni dini ya kuchinja watu tu, na si kweli, wala sio maana ya hadithi hiyo. Na mifano iko mengi sana, ukianza kuwazungumza khawarij na vituko wanaovifanya ni vingi sana, wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.